Pika, ingia wewe. Acha kusema umechoka enda kula kwa hoteli. Hii tabia ya kubeba mifuko meusi ndio maana mifuko ilipigwa marufuku. Maana serikali iliangalia Kenya, we are number one kwa kununua vyakula nje. And it is a shame. I say it is a shame. Nasema tena it is a shame. Wacheni kunifanyia hivi kama wauzaji magazeti. It is a shame. Kaeni na wao kwa akili. Usile nyama choma nje, uje wanuka nyama. Jipanguse kabisa. Ukiingia kwa nyumba asisikie harufu ya nyama. Wanaume wengine pia hatutumii akili. Umekula nje mshikaki, waja na vijiti kwa bibi yako na hukuacha nyama. Tukae na wao kwa akili. Waume hoe. Waume hoe. Kama ni lazima ule mshikaki, hakikisha umeosha kwa maji na sio serviette peke yake. Osha kwa maji ili kuwe hakuna dalili za kuwa. Tukae na wao kwa. Pastor, unatufundisha nini? Na wafundisha nidhamu. Nidhamu, yani wisdom. Vitu vingine vinaendanga na hekima. Haviendangi na maombi, haviendangi na prayer and fasting, vinataka nidhamu. Vinakaa unakuwa mtu wa kufikiria. Tukae na wao kwa akili. Kuna machozi ya kulia mbele ya wake zetu na kuna machozi ya kulia bedroom. Ikiwa utalia mbele ya bibi yako mkiwa sitting room, watoto watakufa. If you really want to cry and you need to cry, enda bedroom, lia kule. Ama njoo kwa kesha, lia kipembeni. Kuna vilio vingine vinamaliza morali ya watoto wetu. When they see you cry, they have no hope. Wanapoteza matumaini. Biblia inasema tukae na wao kwa akili. Wanawake wanataka kuona mwanaume shupavu, mwanaume mwenye nguvu. Na mimi nimeangalia katika uchunguzi wangu nikaona wanaume wanyonge wanyonge ni wale vipochi havina pesa. Mwanaume akiwa na pesa huanga hata mtindo wa kudunda ni tofauti. Na hawatoki supermarket haraka. Na hawasukumi vikapu vidogo. Hamjasikia? Mungu atawafunulia huko mbele mnakokwenda. Mwanaume akiwa na pesa anakuwa na ujasiri. Manake chochote ataulizwa anasema it is done. Napendanga wanaume wa aina hiyo. Wakiambiwa hani hani, na wewe pia lazima ujue kusema. Si ati utanisaidia na ile don nilikwambia. Hapana. Lazima uwe na lugha. What nonsense are you telling me? Ati utani help ama utani help? You cannot ask money from your husband in that tone. Lazima uwe na lugha ya honey, husband, my sweetheart. Eh? Ni aje ile story tuliongea? You know I'm still waiting. Vitu vingine havisukumwi. Blessed be the name of the Lord. Haya ndio mambo kanisani tumekosa. Kwa nini nyumba za Wapentekote ziwe na shida na za wadini zimesimama? Kwa sababu wameweka mafunzo mbele. Sisi hapa tumeweka Holy Ghost fire, Pentecostal Church of Interbiotic ama nini inaitwa ile neno ya Biblia huko. Hiyo ndio inatumaliza. May the Lord open our understanding. Tuwe watu wa kuelewa maandiko. Tukae na wao kwa akili. Tukae na wao kwa maarifa. Maana yake understand hali yao ya mahitaji. Elewa hali yao ya mahitaji. Elewa kilio chao cha mahitaji. Usiweke mahitaji yako mbele, weka mahitaji ya mwingine mbele. Your season has come tonight. Mungu anataka utoke from the bush, ukuje, for your position is waiting. Mungu anataka utoke katika bush, ukuje kuchukua kipawa chako na mafuta yako. Mungu anataka utoke katika bush, pembe ikafunguke na ikanene mema juu ya maisha yako. Blessed be the name of the Lord. I want to stop there for tonight. Na niombe tusimame kwa miguu yetu tuweze kuwa katika kipindi cha kunena na Bwana na kumwambia Mungu, yes, naweza nikawa niko katika kichaka, naweza nikawa niko katika bush, naweza nikawa niko mahali sehemu ambaye hakuna mtu anayenielewa, hakuna mtu anayetaka kueleza mahali niko, lakini Bwana amenifikia. Bwana amekufikia. We are going to sing one song of worship, ile ambayo worship team walikuwa wanatuambia, wanatuongoza, unatenda mambo ambayo mwanadamu hawezi. Unafanya vitu ambavyo mwanadamu hawezi. Na uachilie roho yako mbele za Bwana. Uachilie hisia zako mbele ya macho ya Mungu. Uachilie mahitaji yako mbele ya kilio cha Bwana. Bwana anafanya yale mambo ambayo mwanadamu hawezi akatenda. Tuinue mikono yetu mbele za Bwana.
Unatenda mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
In the mighty name of Jesus. Oh my God. Yes, Lord.
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
Tuinue mikono yetu tuimbe pamoja. Damu hawezi